Disemba 20, 2024, kutoka hapa katika wilaya hii ya Bariadi mkoa wa Simiyu. Ni kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa huu wa Simiyu RCC ambacho kimeweza kuketi leo kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ya maendeleo katika mkoa huu wa Simiyu. Moja ya jambo ambalo limeweza kuibuka katika kikao hiki ni juu ya mkoa huu wa Simiyu kuweza kufanya vibaya katika matokeo ya darasa la saba kwa miaka mitatu mfululizo. Wajumbe wa kikao hiki wakaitupia lawama idara ya elimu katika mkoa huu wa Simiyu na wataalamu wake, huku mkuu wa mkoa akitoa maelekezo kwa afisa elimu wa mkoa kujieleza ni kwa nini mkoa wa Simiyu umeweza kushuka katika ufaulu wa matokeo haya ya darasa la saba kwa miaka mitatu mfululizo.
Mwaka 2020 mkoa wetu ulipiki na kupanda sana kwa darasa saba hadi kufika asilimia 95, lakini kuanzia 2021 mpaka sasa tumekuwa hatufanyi vizuri. Katika matokeo ya mwaka huu ufaulu umekuwa ni asilimia 76.0, mwaka jana ukiwa ni asilimia 80, baada ya kushuka pia kwa asilimia 0.1.
Mtoto akisukuma akitoka shuleni anaenda kuchunga, kama sio kuchunga kwenda kwenye kipande ili apate mahitaji. Tukaanzisha makambi ili kusudi, na makambi yale wananchi wazazi wenyewe waliyapokea vizuri sana na alifanya kazi vizuri sana, na matokeo tukaanza kuyaona vizuri sana. Leo tunaanza kujiuliza kwa nini yameshuka. Sasa nyinyi wataalamu mngetuuliza kwa nini mmetushushia ufaulu wa watoto wetu, kwa sababu sisi wazazi tulianzisha na hakuna mtu ambaye alilalamika, lakini nyinyi huko huko mkaja na mpango mbadala ambao sasa umetusababisha kurudi nyuma kwa elimu yetu. Mna mpango gani na mkoa wa Simiyu ili kuendelea kuwa wajinga?
Sababu zilikuwa hizo hizo ndo zilizotupelekea tukaenda makambini. Hakukuwa na sababu nyingine. Wazazi kuzuia, ndio hiyo kuacha kwenda, ufaulu unashuka. Hata mimi nilipomaliza form darasa la saba Mwanuzi shule ya msingi, kuna wanafunzi wawili hawakuja shule wa kike. Kwa hiyo zile sababu ni zipo miaka na miaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuje na solution nyingine kuhusu makambi yaendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukizingatia sasa hivi hata mabweni yanajengwa kwa wingi.
Tumeanza kudrop kutoka kwenye asilimia tuliyokuwa nayo juu ya ufaulu, tunashuka chini kialama. Swala la dropout bado hatujaingia. Watoto wale waliofanya mtihani wale maksi zao walizozipata zinaendelea kushuka. Sasa hilo shida iko wapi?
Ufaulu unaposhuka na tuna maafisa elimu ndani ya mkoa, maana yake wameshindwa kutimiza wajibu wao. Mkoa huu ikitokea kuna changamoto nyingi, maana yake mkuu wa mkoa amefeli. Hakutakuwa na kigezo chochote cha mimi kujitetea. Mkoa ukiwa na matatizo mengi, mtu wa kwanza kuonekana wa ajabu ni mkuu wa mkoa. Na mimi sikubali kubeba mzigo wa mtu, niwaambie ukweli, nitawashusha mapema. Hili lieleweke. Mambo ya kuleana, kufanya vitu visivyostahili, kushindwa kusimamiana, kuoneana aibu, ndio maana tunafika hapa tulipo leo. Kwa hiyo elimu, afisa elimu wa mkoa, narudia tena kwa sauti kubwa kabisa, mmeprove failure. Mmeprove failure kwa kufelisha mkoa. Ufaulu umeshuka, manake mmeshindwa kutimiza wajibu wenu, na lazima mjieleze, na rasi waandikie barua wajieleze kwa nini tumeshuka kielimu. Na sababu zisipoeleweka tutawachukulia hatua inayofuata zaidi. Andika barua wajieleze. Uzembe uliosababisha na walioufanya hatuwezi tukautolerate hata dakika moja. Na waheshimiwa wakuu wa wilaya, chukueni hatua kwa watu wa chini yenu. Watu wanaozembea msisubiri kuwachukulia hatua, chukueni hatua instantly, kwa sababu kanuni zipo, miongozo ipo, na mtu mzembe inaelekezwa namna gani ya kumchukulia hatua. Kama kuna mkwamo sehemu, tuambieni mkoa, tupo. Kwa sababu imefika muda watu wanafanya kazi kwa mazoea.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County.
Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.